Shirika la Horn of Africa Institute ambalo hutetea haki za kina mama kupitia programu yao Empowering Women Leadership and Electoral Governance wakishirikiana na Tume ya Usawa wa Kijinsia NGEC wameandaa warsha ya kuhamasisha na kuchukua maoni ya kina mama kuhusiana na masuala ya uongozi pamoja na kufahamu changamoto wanazokumbana nazo.
More power. Power to women, more power. More power. Power in politics, more power. More.
Kwa mujibu wa Kathambi Murungi kutoka shirika hilo ni kuwa maoni watakayokusanya baada ya kuandaa vikao sawia na hivyo katika wadi za jimbo hili watapeleka katika baraza la wazee ili maoni ya kina mama yaweze kutumika wakati wa kufanya maamuzi ya uongozi, hasa wakati huu tunaingia uchaguzi wa mwaka 2027.
Kwa majina naitwa Kathambi Murungi kutoka shirika la Horn of Africa Institute. Shirika la Horn of Africa Institute ni shirika la kina mama, Women Led Organization, na kazi yetu kubwa ni kutetea haki za kina mama na wasichana, na pia tunasemanga kuamplify their voices in decision making, ku ensure that sauti zao zinasikika katika mambo yote yanayofanyika ama even in decision making in almost all wards, but we are starting with Wabera, we will do Kina, mostly wards in Garbatura and Merti sub-counties. Then we come back kwa Isiolo sub-county and we'll be doing women caucus or meetings whereby tutasikiza views zao. After that, hizi views wata present through their representatives to the Council of Elders. So even as endorsement ikifanyika, views zao, maono yao, priorities, even during vetting, what they have said during the caucus meeting iwekwe kipaumbele katika hiyo selection ama during endorsement of these leaders. Tunaunga mkono, even we support, we are very pleased na tunashukuru even the Council of Elders kwa kutuunga mkono. They are aware that tunaenda tunafanya hii process and they are very supportive and willing and even willing to get women views so as to incorporate them kwa their activities.
Kina mama waliohusishwa wakipongeza Horn of Africa Institute kwa programu hii wakisema ina manufaa chungu mzima kwao.
Kwa majina naitwa Sadia Wako Sama kutoka eneo la Kambi Garba, Wabera Ward. Tumealikwa leo hapa na kikao cha Horn of Africa Institute, the workshop being Empowering Women in Leadership and Electoral Governance in Isiolo. Tumefurahi kujumuika hapa, tumejifunza mengi, imetusaidia wanawake kwa kawaida huwa hatuna ile confidence when we want to fight for our rights. Imetusaidia kikao kama hii inatusaidia sisi kupata hiyo confidence, na tumeshukuru sana. Tumeshukuru the organizers and we look forward to get more forums like this so that we'll be able to fight and champion for our rights as women.
Jina naitwa Amina Mohamed Guyo, nimetoka Odha Burat Ward na mimi ni aspirant na vie for MCA Burat Ward. Hii forum leo hii ninaweza sema imetusaidia sana kama wamama, kwa sababu imetuletanisha pamoja, tujailetwa pamoja kama aspirants ama kama wamama tutoe views zetu kwa pamoja, kwa sababu tukiangalia cultural beliefs imetuangusha mpaka wa leo. Hatufai kusimama mbele ya kikao tuongee, hatuwezi kusimama na wazee tukawauliza maswali tukawakosoa. Hiyo ndio kitu yenye ambayo inaturudisha sisi kama wanawake nyuma, lakini from this forum naona imetusaidia tena sana na imetupatia motisha, imetumotivate tufike kwa ground, twende tuulize wazee maswali, kwa sababu wao wanakaa vikao zao, wanachagua wanaume every single year ya election. Wao wakikaa kikao, jina itatoka hapo ni ya mwanamume. Hakuna siku mwanamke hakuna siku mwanamke atachaguliwa kwa Council of Elders, kwa sababu mwanamke wanasema ni kama mtoto mdogo, haezi husishwa kwa kikao ya wazee. So kama hii forum ina stand for women's right, na hiyo ndo sisi tuna advocate. That's why nimesema acha nisimame kama mwanamke ni vie for MCA Burat Ward, kwa hiyo miaka yote mingi wazee ndo wanasimama Wanaume ndo wanachaguliwa, but hakuna maendeleo tunaona. Mahospitali ndio hiyo haina madawa, sisi wamama ndo tunahangaika, wengi wanakufa manjaa nyumbani, hakuna chochote yenye wanaume wanatusaidia. Wamekaa kwa uongozi hiyo miaka yote, but hatuoni faida yoyote. So tunahitaji kuenda kwa ground, sisi kama aspirants, kama managers wa areas, tuende tuhamasishe wanawake, tufanye civic education, tueleze wanawake pia sisi tuna uwezo ya kutoa sauti yetu na isikike, na tusimame viti, tuanzie kwa governor kwenda mpaka kwa MCA, tunaweza simama viti na tuendelee na maisha yetu vizuri, tusaidie wanawake wenzetu kwa ground.
Bina Mohamed, mwaniaji wa bunge Isiolo Kusini, akitoa wito kwa shirika hilo kupeleka mafunzo ya kote jimboni ili kina mama zaidi wanufaike waweze kushiriki katika masuala ya uongozi.
Majina naitwa Bina Mohamed, incoming MP Isiolo South. Leo nashukuru Horn of Africa kwa kutuita wamama, wamekuja kutuelimisha juu ya wanawake kwa uongozi, wazunguke kila mahali, sio ati watawachia hapa peke yake, especially penye sasa watu wetu wanaishi wengi, upande Isiolo South, upande ya Chari, Cherab, watu wetu population wa Borana ndo wengi sana. Sasa sisi ndo tuko mwisho kabisa. Mkuje mtuelimishe, wamama waelimishwe, waambiwe vile iko, vile hata hii kiketi yenyewe ni tamu, sio ati wanaume peke yake ndo watakalia ndo waone utamu ya hiyo kiketi, hata sisi wanawake tukalie, sio ati women rep, women rep tulipewa na serikali, lakini ingine tumeona uongozi wao, MP tuliona uongozi wa wanaume, governor tumeona uongozi wa wanaume, MCAs wengi ni wanaume. Saa hizi sasa tujitokeze kwa wingi, muelimishe watu, at least tuone, hata sisi tukalie tuone joto hiyo nini kiketi, tuende tu represent women wa mama huko juu.
Ni wakati wa kikao hicho ambapo kina mama walielezea umuhimu wa kuanzishwa kwa baraza la wazee la wanawake ili kupaza sauti zao.
Kwanza the best decision yenye naona hii forum imetoa leo ni hiyo. Sisi kama wanawake tunafaa pia sisi kuwe na kikao yetu ya Council of Elders. Wazee wakitoa yao na sisi tunasema yetu naye ni hii. Tukutanishwe na hao wazee maoni yao, na sisi Council of Elders ya Women Council of Elders from each community ya Isiolo. Hiyo ndio itatuwezesha sisi kutoa sauti yetu na tusikike. So ya wazee Council of Elders yao haitapitizwa mpaka wakuje kwetu watuulize maoni yetu kama Women Council of Elders, ndio kama ni kupitiza tupitize hiyo. Hiyo ndio kitu ya maana kwanza kwa hii forum imejitokeza, na hiyo lazima tutapush for that, for Women Council of Elders. Hiyo ni muhimu sana.
Kwa hii kikao tumezungumza mengi, tumepata challenges mingi vile wanawake huwa wahusishwi na mambo ya leadership in this county. Even in our electoral negotiated democracy electoral bodies such as BCE, we have women there who are representing us, but normally they are not allowed to give opinions. So today our resolution was that there were two resolutions. One is to empower those women who are already there so that they can put our opinions on board, they can champion for our rights in those meetings, or if that will not be possible, we will form our own women Council of Elders so that we vet our own leaders and we fight for our rights in electoral positions.
Wakati huo wametoa wito kwa wanawake wengine jimboni kujitokeza na kuwania nyadhifa za uongozi.
So mimi kama mimi Amina Mohamed nahimiza wanawake wote, wamama tuamke, wanawake tuamke. Sisi ndio tumezaa hawa vijana, tumezaa wasichana, tuko na watoto, sisi ndio tunaumia. Wazee wanatoka warudi jioni, hawajui mchana umeshinda vipi, umepikia watoto, masomo wamesoma, yote ni wanawake. Mwanamke ndo anashikilia boma, na mwanamke akipatiwa uongozi, mwanamke ndo anashikilia ile uongozi na ataifanya kama yake yeye mwenyewe binafsi, isianguke mahali popote. Kwa hivyo wanawake tunaambiwa sisi ni maadui wa wanawake wenzetu. Tupendane kuanzia leo, to advocate for women for women. Hiyo ni kitu ya muhimu sana. Tuambiane wamama, tusupport wamama wenzetu, Tuanzie kule juu, hata ikiwezekana kwa president, tuende mpaka chini. Patia mwanamke kiongozi, uone venye kutaenda.
Wanawake wajitokeze kwa wingi. Kama ni kujenga, tunaweza jijenga, tujenge maybe hata niseme tu from president to MCAs, tukue mbele, tutetee wanawake, kwa sababu wanawake ndo kila kitu nyumbani, wanawake ndo kila kitu, kila.
Nawahimiza wanawake wenzangu wapiganie hizi viti za uongozi na sio ile kiti ya women rep peke yake. Kiti ya women rep ilikuja tu kufunza wanawake leadership, na kama umekuwa hapo even for one term, you are eligible to go for other positions like governor, senator and the MPs, both Isiolo North and Isiolo South. Tusiogope, wanawake wenzangu wawe na ile confidence ya kwenda kupigania. We can make it. Kama umewahi kuwa women rep na you were successful, hata hiyo ingine unaweza. Tunawahimiza wakuwa waendee hizo viti, all the like 15 positions in Isiolo, 10 MCAs and 5 other electoral chairs, waende hizo viti na wapiganie kama wanawake. Tuko nyuma yao, we will support them and we will be with them in all their levels.
Tafadhali wazee wetu nawaomba, tunanyenyekea zaidi, at least watuone na macho moja leo kwa saizi hii 2027 election, at least waseme tu wacha waone uongozi wa wanawake. Please, nawaomba wamama wenzangu, wakiona tu kwa ballot box kuna mama mmoja amewania kiketi, msiende kupigia wanaume. Sisi tujipigie, tusione haya, tuseme tu saizi tunaweza kila kitu.
Ni wakati wa kikao hicho ambapo pia wawakilishi kutoka Baraza la Wazee la Jamii wa Borana walihudhuria na kupongeza hatua hiyo, huku wakiahidi kuunga mkono maoni ya kina mama na pia kuwashirikisha katika shughuli zao.
Horn of Africa, ninataka kurudisha shukrani yangu ya dhati kwa sababu bila wao hata tungeweza kukutana hapa leo hii. Hii forum haingeweza. Kwa sababu ya Horn of Africa wametusupport, tumekuja, tumetoa maoni yetu, maoni muhimu zimetoka na lazima tutaimplement, na najua pia Horn of Africa itatushikilia mkono tuweze kuimplement kile yote tumepitiza hapa. So Horn of Africa, thank you very much. God bless you na muongezewe zaidi na zaidi kwa sababu ya kushikilia wamama. Ukishikilia mama umeshikilia dunia yote.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.